Inaendelea.
Our business activities and public transport have been brought to a standstill in Gwitembe area, Migori County, following fear and panic sparked by gunshots heard during suspected overnight security operation. Anxiety continues to grip the area, with many residents remaining indoors amid uncertainty over what exactly transpired. A spot check by KTN revealed closed shops, vandalized houses, and livestock roaming freely in the streets, highlighting the extent of destruction. Residents reported heavy losses, including looted shops, goods, and stolen or missing livestock. Several people were also reportedly injured during the incident.
Kama sisi wamama hatuna kitu, kama hiyo mashamba tumetolewa na serikali, sahii tunashangaa sana. Fence imeisha wekwa, serikali wanatunyang'anya, na sasa wamama biashara ambavyo tulikuwa navyo tunataka kusaidiana, unapeleka shuleni watoto sahii wanataka waende shuleni.
Wakati nimesikia marisasi nikaamuka kutoka nyumbani kukimbia, nikakutana na maskari hapo wakanirudisha. So sasa nimekuja wakati umetoka nimeingia hapa, kwenda kufika kwa nyumba, duka imevunjwa, watoto hakuna mtoto kwa duka. Nimejaribu kutafuta watoto, sijapata watoto.
Katika sheria ya Kenya tunaelewa kwamba serikali inastahili kuprotect mali ya wananchi, lakini siku ya leo tumeshangaa sana, si operation yoyote imekuja kufanywa, bali ni majambazi kwa jina ya serikali wamekuja kwa authority ya watu ambao wametunyang'anya shamba na hatuna chakula kwa minajili yao peke yao.